Mungu ndo mwenye kujua siri hiyo tu. Hata Israeli mwenyewe siku moja Imam Malik kamuona usingizini Israeli, akamuuliza ya Israel, ya malaka almauti kam baqiya min umri, ewe malaika mauti, nimebakisha miaka mingapi mimi kuishi? Malik ibn Anas anauliza. Mwenyezi Mungu kamjalia ndani ya ndoto amemletea Israeli, akaona nafasi nzuri ya kuuliza, kwa sababu huyu ndo mtoaji wa roho. Sasa nijue mapema kama bado siku ngapi nifanye bidii. Kam baqiya min umri, nimebakisha umri wa miaka mingapi au miezi mingapi? Malakul mauti akamuonesha vidole vitano mkono wake, vidole vitano vile hajajua nini maana yake, akazindukana katika usingizi. Ndoto ikamtia wasiwasi Malik ibn Anas. Sasa je, miaka mitano au miezi hii, au pengine si miezi, ni siku, pengine isiwe siku, ni masaa matano, pengine pia sio masaa, ni dakika 5 zimebaki. Inawezekana ikawa chochote miongoni mwa vitu vitano hivi. Malakul Maut alivyokuwa anamuonyesha Imam Malik ibn Anas, kam baqiya min umri, kamuonyesha. Si unataka kujua umri wako umebakia miaka mingapi? Tizama sasa. Wewe ukiuliza kuna watu wangapi msikitini, akakuonyesha, utajua wangapi? Watu 5 au 500 au 5,000. Sasa Imam Malik ikawa wasiwasi umemwingia. Baadaye ameondoka amekwenda kwa Imam Muhammad ibn Sirin. Na Muhammad ibn Sirin alikuwa mmoja katika wenye kuagua ndoto. Wenye kuagua ndoto. Siku moja kaota bwana mmoja, mtu fulani yuko kadha, kasimama kipembeni cha msikiti, ameshikilia uti wa fumo ule, manake mkuki, kavaa nguo fulani. Basi alipoamka akaenda akamuuliza Muhammad ibn Sirin, akamwambia raaitu fil manam, nimemuona usingizini rajulan, mtu lakini simjui ni mtu gani, kavaa nguo fulani na mtu mwenyewe yuko kadha, kakamata mkuki fulani, yuko kipembe cha msikiti fulani. Hebu niambie ndoto hii maana yake nini? Muhammad ibn Sirin akamwambia huyo mtu atakuwa ni Hasanul Basri. Huyo mtu ulomuona katika ndoto ni Hasanul Basri. Akasema hebu kachungulia hapo mahala ulipomuona usingizini. Kaenda kamuona Hasanul Basri pale mahali alipoota. Huu ndo ukaguzi wa ndoto. Alikuwa hodari kupita kiasi, mpaka watu wakishangaa vipi alivyokuwa mkaguzi au alivyokuwa mchambuzi wa ndoto za watu. Akamuuliza Imam Malik, ya Ibn Sirin, ewe Ibn Sirin, niambie nini maana ya mikono ya vidole vitano hivi alivyonionyesha Malakul Maut? Akamwambia ya Imam, ewe Imam, hakuwa akikusudia Malakul Maut kwamba baqiya min al-umri sinina au shuhura au ayama, sio maana yake hiyo, kwa sababu mimi nina wasiwasi yeye kenda kwamba ni miaka 5 au ni miezi 5 au ni siku 5, lakini Ibn Sirin anawaambia laisat ayama wala shuhura wala sinina, hiyo sio miaka wala si miezi wala si masaa. Lakini maana yake alikuwa anakuambia inna tafsira ru'yak, hakika tafsiri ya ndoto yako, fi khamsati umurin, iko katika mambo matano, min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah, miongoni mwa mambo ya ghaibi ambayo hajui mtu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mambo gani? Sema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fi alarham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hivyo ndivyo alivyokuwa nataka kukuambia Malik ibn Anas ameondoka. Kwa hiyo ujue kwamba hakuna mtu anajua anaondoka lini ulimwenguni, mpaka Israeli mwenyewe, mpaka apewe salamu na Mungu kwamba leo mja wangu fulani ibni fulani, unamjua huyu anaishi mahali fulani, kamchukue roho yake saa fulani wakati fulani, inakuja inachukuliwa roho yake. Lakini hakuna siku anajua na yeye kwamba mtu fulani anakufa siku fulani. Hiyo siri ya Mungu peke yake. Ilivyokuwa kifo ni siri kubwa ya Mwenyezi Mungu na hakichagui mpaka mtume wetu. Je, Kuna kiumbe bora katika ulimwengu tunayemtambua sisi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naye Mtume kafa. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Anamwambia Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, hakika hatukujalia mtu yoyote kabla yako wewe Muhammad kwamba ataishi milele. Watizame wenzako wote mitume, ikhwanuka al-anbiya wako wapi leo? Adam yuko wapi? Nuhu yuko wapi? Idris yuko wapi? Sayyidina Musa yuko wapi? Wako wapi wengine wote? Wako wapi? Wajiulize mwenyewe nafsi yako, aina ikhwanuka al-anbiya. Sasa ma ja'alna libasharin min qablika al-khuld wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukujalia umilele wa mtu yoyote katika viumbe. Afa immit, kama wewe utakufa Muhammad, fahumul khalidun, awe na tamaa mtu mwingine kwamba ataishi milele. Kama mtume kipenzi cha waja, kipenzi cha waumini, kipenzi cha Waislamu wote ameondoka ulimwenguni, mtu nani atakayebakia? Nani atakayebakia katika ulimwengu? Aya abidu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya walau anna al-insana lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya walau kana ad-dunya tadumu li ahadin lakana rasulullahi fiha baqiya. Aya abidu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya idh almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahadin lakana rasulullahi fiha baqiya. Sallu ala nabi. Aya abidu, ewe mja, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Mwenyezi Mungu anakuona una maasi. Harisan ala dunya, una pupa ya kutaka kuishi duniani. Lilmauti nasiyan, huku umesahau kama kuna kifo. Anasita liqaa Allah, umesahau kwamba utakutana na Mwenyezi Mungu siku moja. Walqabra wathara, umesahau kwamba kuna kaburi na kuna mchanga. Wa yawman abusan, umesahau kwamba kuna siku nzito nyuso zitakunjana. Tashibu fihi nawasia, na nywele za watu zitakuwa nyeupe kwa kishindo cha siku ya Kiyama. Umesahau. Idhil mar'u, basi jua kwamba iwapo mtu lam yalbas thiyaban min at-tuqa, hana vazi la uchamungu, tajarrada uryana, ajue kwamba atembea hapo anatembea uchi. Wa in kana kasiyan, hata kama kavaa maguo. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahadi, na kama dunia hii anadumu mtu katika dunia hii, lakana rasulullahi fiha baqiya, basi angekuwa aula bidawami walkhuludi rasuluna almustafa, angekuwa alikuwa na haki ya kubakia mpaka leo akatufunza dini ilivyo, alikuwa mtume. Kama kuna mtu ana haki ya kubakia katika dunia mpaka leo, basi angekuwa mtume. Lakini yuko wapi mtume sallallahu alaihi wasallam? Yuko wapi rasuluna? Na yeye amezikwa. Yuko wapi? Na yeye amekuta sakaratul mauti, anachukua kitambara cha maji Bibi Fatima anamwekea katika kipaji chake cha uso. Kisha mtume anasema wa karba, anasema Allahumma khaffif alayya sakaratil mauti, ya Rabbi nikhafifishie mvinyo na ulevi wa mauti, ya Rabbi nikhafifishie sakaratil mauti, ya Rabbi nikhafifishie sakaratil mauti. Mtume anasema nikhafifishie sakaratil mauti. Mimi na wewe tutasema nini siku ya kufa kwetu ya Rabbi? Bibi Fatima sema wa karbahu ala karbika ya abata Ni kero liloje juu yako babangu, siwezi kukuona katika hali hiyo bangu.